Kumbuke pia tuko mwezi wa sita, mwezi ambao mama kanisa ameutolea kwa ajili ya kuabudu na kuenzi moyo mtakatifu wa Yesu ulio chimbuko na chemchem ya kuzaliwa kwa masakramenti ndani ya kanisa. Tuupende moyo mtakatifu wa Yesu, tuenzi moyo mtakatifu wa Yesu na tuabudu moyo mtakatifu wa Yesu. Katika kuenzi na kupenda na kuabudu moyo mtakatifu wa Yesu, lazima kila mwenye moyo aweke kusudio, na kusudio ni moja tu, kufanya ulimwengu huu uonekane ni mahali pazuri penye kukalika na kila kiumbe chenye kumsifu Mungu. Na hapo ndipo sala ya Mtakatifu Francisco inapata maana: E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani. Kama wewe ni chanzo cha kuleta migongano na fujo ndani ya jamii, unaendelea kuumiza moyo mtakatifu wa Yesu. Kipindi hiki cha mwezi Juni ni kipindi cha kila mbatizwa kuweka kusudio la kufanya ulimwengu huu uonekane ni mahali pazuri penye kukalika na kila kiumbe chenye kumsifu Mungu. Na ndiyo maana hata TV na redio yetu na gazeti Tumaini vimewekwa na mababa maaskofu chini ya ulinzi wa moyo mtakatifu wa Yesu. Na ndiyo maana mwezi huu wametuomba tuwezeshe vyombo hivi vya uinjilishaji. Kila mbatizwa ajitoe kwa hali na mali, kila aliyepewa bahasha ahakikishe bahasha yake inarudi na mzigo wa maombi unaoendana na mzigo mkubwa wa sadaka na matoleo yako yatakayowezesha TV yetu, redio yetu na gazeti la Tumaini liweze kusonga mbele. Tunahitaji kutumia vyombo vya kisasa katika uinjilishaji mpya, na moyo mtakatifu wa Yesu ndiyo hazina iliyoko mbele yetu katika mwezi huu wa sita. Kumbe niwaombe ndugu zangu, kwa wale ambao tuliwapa bahasha na wale ambao hamjachukua, mwisho tutatoa namba zetu za benki ya TV na redio. Kwa wale ambao hata kama una bahasha, moyo wako ni bahasha leo, moyo wako ni bahasha leo, moyo wako ni bahasha leo. Chukua namba hizo na tuma fedha zako, sema tu mchango wangu 1000 hiyo, mimi naitwa fulani kutoka parokia Takatifu wote, kule itasoma. Na mwisho wa mwezi huu Baba Askofu atatolea sala na maombi yako kwenye majumuisho yale ya kufunga mwezi huu wa sita, mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kuyaelewa vyema mambo haya, kuyapima vyema mambo haya na kuyazingatia yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Kristo tumaini letu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu ni Yesu wa amani. Moyo Mtakatifu wa Yesu ni Yesu wa